Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Ad-Dhakhiratul Musharrafa fima yajibu ala almuslimi an ya'rifa wa ad'iyatul ahwali almukhtalifa. Tukiendelea na arkanu salah, tulitaja kwamba nguzo za swala ni 17. Ya kwanza ni kutia nia, na ya pili ni kusimama kwa mwenye uwezo wa kusimama katika swala ya faradhi, na ya tatu ni takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia au takbira ya kuingia katika swala, na ya nne ni qiraatul Fatiha. Tukazungumzia kuhusu kusoma suratul Fatiha kwa shuruti zake na shadda ama tashdidadi zake, na tukasoma vile vile nguzo ya tano ni arrukuu, kurukuu, na ya sita ni atumaninatu fihi, na kujituliza ndani ya hiyo rukuu. Tukaeleza kwamba maana ya tumanina ni sukunul musalli baada harakatin biqadri subhanallah, ni kutulia yule mtu anayeswali baada ya haraka fulani, akatulia, viungo vyake vyote vikawa vimetulia kwa kiasi ya kuweza kusema subhanallah. Nguzo ya saba tukiendelea mbele leo ni al-i'tidal. Al-i'tidal maanahu huwa audu al-musalli ila ma kana qablahu fazal, ni kurudi mwenye kuswali pale mahali alipokuwa kabla yake akaondoka. Yani kwa mfano au ili iweze kufahamika zaidi ni kwamba mwenye kuswali huwa yuko katika qiyam ikiwa amesimama, kisha akaenda rukuu. Kwa hiyo i'tidal ni kwenda pale mahali ulipokuwa kabla ya kurukuu. Ndio maana ya audul musalli ila ma kana qablahu fazal, ni kurudi mwenye kuswali mahali alipokuwa kabla ya pale alipo akaondoka. Kwa hiyo ni kwamba maana ya i'tidal ni mtu kutoka pale alipo arudi pale alipokuwa, nao ni katika qiyam. Kwa hiyo al-i'tidal ni mtu kuitadili na kusimama hali ya kuwa amelingana mustawi sawa sawa. Kisha nguzo ya nane ni atumaninatu fihi, nayo ni kujituliza, kama tulivyotaja jana kwamba mahali ambazo kwamba ni lazima mtu ajitulize katika swala ni mahali nne, wa huwa fi ruku'i wa fil i'tidali wa fi sujudi wal julusi baina sajdataini. Mahali ya kwanza ni katika rukuu, kama ambavyo tumetangulia, baada ya rukuu tumeambiwa tumanina, na mahali ya pili ni katika al-i'tidal, baada yake tumeambiwa atumanina fihi. Atasiu, nguzo ya tisa, as-sujudu marrataini, ni kusujudu mara mbili. Kule kusujudu mara mbili ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na huwezi ukasema kwamba mimi leo badala ya kusujudu nitoacha au nitaacha sijda na sitosujudu kwa sababu nimesujudu kila siku, leo nitajaribu kuacha, swala yako itakuwa imeharibika. Ama useme leo nitasujudu tu sijda moja na itakuwa imenitosha kwa sababu siku zote husujudu sijda mbili, leo nitasujudu sijda moja, haiwezekani, kwa sababu itakuwa umeacha sijda ya pili ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo asujudu marataini ni kusujudu mara mbili wakati unapotoka katika al-i'tidal. Atumaninatu fihi, nguzo ya 10 ni kujituliza katika hizo sujudu mbili. Ukaenda sijda ya kwanza ujitulize, ukaenda sijda ya pili ujitulize. Ndio akasema nguzo ya 11 ni aljulusu baina sijdataini, kule kukaa katikati ya sijda mbili, kwa sababu sijda haziwezi kuwa mbili mpaka kupatikaniwe kitu cha katikati ambacho kwamba kitapambanua baina ya sijda ya kwanza na sijda ya pili, ndio uweze kuambiwa umefanya sijda mbili. Wala huwezi ukabakia pale pale ukasema hizi sijda nazikusudia ziwe mbili kwa mara moja, nikiinuka nimeinuka moja kwa moja, haiwezekani. Kwa hiyo kinachopambanua baina ya sijda ya kwanza na sijda ya pili ni aljulusu baina sijdataini, ambayo ndiyo nguzo ya 11. Kwa hiyo ukiinuka katika sijda ya kwanza, hii inaitwa aljulusu baina sijdatain, kukaa baina ya sijda mbili.
Na hii nayo pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, ambapo utaona nguzo ya 12 ni atumaninatu fihi, kujituliza vile vile ndani ya kule kukaa baina ya sijda mbili. Kwa hiyo asujudu marratain, kusujudu mara mbili, hiyo ni nguzo, na atumaninatu fihi, na kujituliza katika hizo sijda mbili, na katikati ya sijda mbili kuna aljulusu baina sijdataini, kukaa baina ya sijda mbili, wa tumaninatu fihi, na kule kujituliza vile vile ndani ya kukaa kikao katikati ya sijda mbili, kujituliza nako pia ni fardhi ama ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa hiyo tumeeleza kwamba tajibu tumaninatu fi arba'ati mawadhi', kujituliza ni lazima katika sehemu nne. Ndio utakuta tumetaja fi arrukuu, kwanza rukuu, alafu katika i'tidal, alafu katika sujudu zote mbili, alafu katika aljulusu baina sijdataini. Hizo zote ni mahali ambazo kwamba lazima mwenye kuswali ajitulize, kwa sababu kujituliza kwenyewe vile vile ni fardhi na ni wajibu, kwa sababu ukisema wadona kama anavodona kuku, waenda kama kwamba wafanya mazoezi haraka haraka, swala haitokamilika, kwa sababu swala ni mahali pa sukun na ni mahali pa utulivu. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, idha ataytumus salata fa'tuha wa antum tamshun wala ta'tuha wa antum tas'aun, yani mkija katika swala njoni hali ya kuwa mnatembea polepole, wala msije hali ya kuwa mnakimbia, kwa sababu swala ni mahali pa utulivu, ni mahali pa sakina, ni mahali pa waqar, kwa sababu lazima ujue unachokisema na lazima ujue unachokifanya, wala usije kuwa wewe una hema, umechoka, umeenda mbio kwa sababu una hamu sana na kupata jamaa. Lakini ni urongo, wajidanganya nafsi yako, huna hamu ya jamaa, kwa sababu ungekuwa na hamu ya kupata jamaa ungetoka nyumbani mapema, kama hali hii ambayo kwamba tuko nao sahihi, kila mmoja amekaa anapata kalima mbili, maneno mawili matatu ya faida, na huku malaika wanamfanyia istighfar. Malaika daima wanamwombea msamaha mtu ambaye kwamba amekaa usubiri swala. Kwa hiyo usichelewe katika makazi yako, usichelewe katika nyumba yako, kisha ukija msikitini ukatawadha kwa namna ambayo kwamba hujui umetawadha vipi, udhu haukusihi, na huku wajisumbua waenda mbio kwa ajili upate swala ya jamaa, kuonesha watu kwamba una hamu sana na kupata swala ya jamaa. Mwenye kuonesha watu na ambaye ataonekaniwa kwamba yeye ana hamu sana na swala ya jamaa ni kama nyinyi hapa ambao kwamba mmewahi mapema, na yule ambaye atawahi mapema awahi kabla ya swala kwa dakika ala alaqali dakika 5, kwa sababu swala huadhiniwa ambapo wakati tayari huwa ushaingia, haitakaniwi usubiri adhana. Muislamu na muumini aliyokamilika ni yule ambaye adhana humpata akiwa msikitini. Lakini sawa kwa ashghal duniawia, pengine una hili na lile, ukisikia adhana tu au time imefika, toka pale ulipo, kimbilia msikitini, ala aqali uje polepole, utawadhe polepole, uingie msikitini polepole, upate rakaa mbili za kablia, upate takbiratul ihram pamoja na imamu. Imamu akisema Allahu akbar, na wewe pamoja na yeye, wewe ndio umepata fadhila za swala ya jamaa. Lakini sio watu waswali wako rakaa tatu, wewe enda mbio, kumbe watu wako rakaa tatu, wewe waja mbio wataka jamaa. Hii ni urongo na kujidanganya nafsi zetu. Shahid atumanina fihi, kujituliza ndani ya hizo nguzo nne ambazo kwamba tumezitaja. Nguzo ya 13 ni at-tashahhud al-akhir, at-tahiyatu ya mwisho. At-tashahhud al-akhir ni at-tahiyatu ya mwisho, ndiyo nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Na wengi katika Waislamu wanaelewa maana ya tahiyatu ni kule kukaa. At-tahiyatu sio kule kukaa. Kule kukaa ni kukaa. Ile kukaa ni kukaa, itakuja kwa sababu kukaa nayo pia ni moja kati ya nguzo za swala. Lakini unapoambiwa attahiyatu ni ile attahiyatu yenyewe kama kisomo. Kwa hiyo atashahud al-akhir, attahiyatu ya mwisho ile ambayo kwamba inakaliwa unasoma katika kikao cha pili, ile ni fardhi katika fardhi za swala. Usipoisoma swala yako hakuna. Ni usome kama ilivyoandikwa na uisome kama ilivyo. Ukiweza kuisoma ndefu, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hiyo ndio attahiyatu. Allahumma salli ala Muhammad, hiyo ni as-salatu ala nabi, si attahiyatu, itakuja nayo ni nguzo kivyake. Allahumma salli ala Muhammad, hiyo ndio ya wajibu. Ala kulli hali, nataka kufahamisha kwamba attahiyatu ni ile attahiyatu unaoisoma, hiyo ndio inaitwa at-tashahhud.
Atashahud ni atahiyatu. Ukitaka kuisoma kwa urefu ni kama tulivyosoma, ukitaka kuisoma kwa ufupi ni kusema attahiyatu lillahi salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni tahiyatu fupi. Ile tuliosoma mwanzo ni ndefu, tuliosoma mara pili ni fupi. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahima. Hiyo mpaka mwisho, hiyo ni as-salatu ala nabi, na hiyo ni ndefu. Lakini as-salatu ala nabi ambayo kwamba ni ya fardhi na ni ya lazima ambayo itatosha katika swala ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Wahakadha. Kwa hiyo nguzo ya 13 ni at-tashahhud al-akhir, ni ile atahiyatu ya mwisho kuisoma, kile kisomo ndicho kinachozungumziwa, kinajulikaniwa kama at-tashahhud al-akhir. Nguzo ya 14 ni al-qu'udu fihi, kule kwa wasoma tahiyatu hali ya kuwa umekaa, kule kukaa kwenyewe nayo ni nguzo tofauti. Kule kukaa kisha usome tahiyatu, hizo ni nguzo ngapi? Mbili. Kwa hiyo kukaa kwenyewe ni lazima. Huwezi ukasema sasa hapa ni kusoma tahiyatu ya mwisho, wacha niisome nikiwa juu. Itakuwa umesoma tahiyatu lakini swala imeharibika kwa sababu hukukaa katika tahiyatu. Kwa hiyo atashahud yenyewe ni fardhi na alqu'udu fi tashahud nayo ni fardhi nyingine. Nguzo ya 15 ni as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fihi, ay fi tashahud, ndani ya tahiyatu. Kuna mambo mengi huwa yameshikana shikana kwa pamoja, utaona kwamba kama kwamba ni jambo moja, lakini hapo wewe wafanya kila second ikipita wafanya nguzo moja. Kwa hiyo hii atashahud na alqu'udu fihi na as-salatu ala nabi, hizi wazifanya mahali moja, na zote kila moja ni nguzo kivyake, lazima uifanye. Huwezi ukasema nimesoma tahiyatu, ukifika ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na haraka nilisikia ustadhi akisema kuna tahiyatu fupi, na ama tahiyatu fupi ukasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ukatoka. Watoka wapi? Watoka kuswali. Hakuna swala umeswali, kwa sababu umeacha nguzo nyingi ambazo kwamba hukuzifanya. Yatosha kwamba umeacha as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hiyo umemaliza tashahud. Sasa ni kusema Allahumma salli ala Muhammad. Ukimaliza Allahumma salli ala Muhammad, unaweza kupiga salamu na ikatosha, ambapo salamu yenyewe ni nguzo ya 16. Nguzo ya 16 ni assalamu, kule kutoa salamu, na aqallu salami ni kusema assalamu alaikum. Uchache wa salamu ni kusema assalamu alaikum, lakini kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, hiyo ni sunna. Rahmatullahi umeongeza ni sunna na iko katika maandiko, lakini uchache wa salamu ni kusema assalamu alaikum. Nguzo ya mwisho ni at-tartib, kuzifuatanisha hizi nguzo namna zilivyokuja, uzifuatanishe. Kwanza utie nia, usimame, usome suratul Fatiha, uende rukuu, uende i'tidal, uende sujudu, uende julusu baina sijdataini, uende sujudu mara pili, kisha ukae, kisha usome tahiyatu na umswalie Mtume na utoe salamu. Hizo ndio nguzo namna zilivyokuja, takani uzipange namna hiyo. Inshallah kesho tutaanzia kwenye kuzipanga na tuweze kuifafanua zaidi. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa an'am alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.